Kuu, Mungu usiyebadilika, Mungu ambaye huna mwanzo huna mwisho, matendo yako ya ajabu. O Baba laiza kerefina la ila husanaiza kata kela fala buza naiza kerefina la katila buja naiza. O, ninakupenda, ninakuhimidi asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya matendo yako makuu. Sijaona Mungu kama wewe. O Baba laiza kusha maiza, sante kwa sababu ya neno lako ambalo umeweka katika kinywa changu. Baba, neno hili likawe msaada, likaonye, likaelekeze, likafungue maisha ya mtu. Baba, nafsi hizi ambazo umenibariki nazo siku ya leo, kafungue macho yao ya kiroho na masikio yao ya kiroho, ni kwa ajili ya kulipokea neno lako, na Baba likawe dawa juu ya maisha yao. Baba, mimi ni mwanadamu, mimi ni nani hata nikuite Mungu? Sifai. Ninanyenyekea chini ya miguu yako Baba, nipe kibali, maana wewe unaweza.
Oh yes.
Maana ulilipa gharama pale msalabani, ni kwa ajili yetu sisi tukapate upenyo na kibali kusongea mbele ya kiti cha enzi.
Oh yes. Oh, ndio Yesu.
Damu ya mwanao Yesu Kristo ya thamani inanipa kibali kuja mbele ya miguu yako na kusema wewe ni Mungu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wacha nikashuhudie ukuu wako, wacha nikanene neno lako kwa ujasiri.
Ndio Yesu.
Ni kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye umeachilia kuwa msaidizi wetu mahali hapa, akanitie nguvu, kaachilie na ufahamu na mtiririko usio wa kawaida.
Ndio Yesu.
Sante, ni kwa sababu Roho wa Bwana umekwisha chukua usukani, ni kwa ajili ya kutawala kinywa changu na mawazo yangu na kila mmoja aliyefika mahali hapa. Wacha utukufu na wema wako ukaonekane mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, Bwana Eric, chukua hii kadi yako. Hatuna bahasha, tutahifadhi tu. Basi ninataka nichukue nafasi hii ni kwa ajili ya mgeni yoyote yule ambaye yuko hapa, nikajitambulishe majina yangu. Ninaitwa Joseph Waema. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambao amenitoa. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya wokovu. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ameniponya, ameniepusha na mambo mengi katika maisha yangu. Nami silioni kama jambo la kawaida. Ninamshukuru na kumwambia asante. Kwa hivyo, mpendo uliye mahali hapa, jisikie uko mahali pasawa, hata kama wewe ni mgeni. Ni kwa ajili ya neno la Bwana, na neno hili likawe msaada katika maisha yako, likakuelekeze, likakuonye, na zaidi ya yote likaponye maisha yako. Maana maandiko yanasema neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo na mamlaka hata kutawanya nafsi na nyama, na Mungu atatusaidia pamoja. Basi mchana wa leo nataka tu tukaangalie neno letu katika kitabu cha Yohana 3, Yohana 3, Injili ya Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wacha tusomewe.
Amen. Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi palikuwa
Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Amen. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu.
Ushers, tulizeni hao watoto tuelewane. Ninaona mmewaachilia tu, muwapange.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tukazungumzie kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuzaliwa mara ya pili. Kwa wale wazungu sema born again. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninataka tu nikaulize swali. Tunasikia sana Wakristo wakisema kuzaliwa mara ya pili. Tunasikia Wakristo wakisema nimekombolewa, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akanena na mtumishi huyo wa Kiyahudi ambaye ni Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hajaelewa mambo haya ya ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wengi wako katika hali hii. Ukimuuliza kuzaliwa mara ya pili, hawezi kukuelekeza na kukwambia maana yake kamili na umuhimu wake ni nini mara ya kuzaliwa mara ya pili. Na ndipo Nikodemo akawa na picha tofauti. Akawa anawaza katika mawazo yake, itakuwaje mimi mtu mzee niingie ndani ya tumbo la mama yangu nizaliwe mara ya pili? Lakini Yesu hapo chini akamjibu, ni lazima uzaliwe kwa maji na Roho, ndipo uwe umekamilika kuitwa Mkristo. Na mpendwa, nataka nikwambie katika ulimwengu huu wa sasa, watu wamejaa kanisani, watu waliokoka kitambo na wanajiita Wakristo, na wengi walipokombolewa hawajawahi kuzaliwa mara ya pili, ambapo ndio hii tunaizungumzia siku ya leo. Na kuzaliwa mara ya pili, unapookoka una nafasi ya kuzidi kuendelea kubadilika katika neno la Mungu, ndipo ukakamilike. Unapomngojea Mungu katika ulimwengu huu, ukawe umehitimu kuitwa mwana. Maana Mkristo yoyote ambaye hajabatizwa kwa maji na Roho, huyu hajaitwa Mkristo na hajakamilika, ni kwa ajili ya hali yake ya kumngojea Kristo. Maana yake ni nini? Mkristo ambaye hajazaliwa mara ya pili, tabia yake haijabadilika, matunda ya Roho hayaonekani ndani ya maisha yake. Mkristo huyu hana upendo. Mkristo huyu hana uvumilivu. Mkristo huyu hana utambuzi kutembea katika mambo ya kiroho. Mkristo huyu ni mchanga katika mambo ya kiroho, na mambo anayoyanena hayaonekani na mambo ya kiroho ama mambo ya kiungu ama kukomaa kwa Ukristo katika maisha yake. Na ndipo Yesu akamwelekeza mkuu huyu wa Kiyahudi ambaye alikuwa mkuu wa kanisa, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mtu mwenye fedha ama mwenye mali, lakini ilikuwa katika maisha yake hajazaliwa mara ya pili. Leo hii tuna Wakristo ambao ukimuuliza kuzaliwa mara ya pili ni nini, Umeshawahi kombolewa? Anakuambia mimi nilizaliwa katika nyumba ya Ukristo, nimelelewa katika wazazi wa Kikristo, nimekulia katika kanisa langu, usiniulize maneno haya. Lakini hatujakamilika kama Wakristo. Mambo haya wengi waliokoka, lakini ufahamu wa kuwa wabadilike ndani ya maisha yao haujatimia ndani ya maisha yao. Wanatembea na wokovu tu peke yake, ile niliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea tu akisema niliokoka. Na ukimuuliza uliokoka lini, anakuambia 1975 nilikuwa Mkristo mimi. Usinione hivi, ninajua mengi. Na mtu huyu is not born again but only saved. Damu ya Yesu ilikomboa kila mtu, na ulipokiri damu hii ilikukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunaangalia katika kanisa, tunaona Wakristo hawakai kama Wakristo, mienendo yao haikai kama Wakristo. Ni kwa sababu hatujazaliwa mara ya pili kwa damu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maji ni Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hajaingia ndani ya maisha yetu na kutawala na kuchukua usukani wa kutuelekeza ni kwa ajili ya kubadilika katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza, ninapenda mwaka huu ukianza, ukijiita Mkristo, ujue Mkristo si kukaa kanisani kujiita memba wa Sefi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo si kusema mimi ni mzee wa kanisa. Mkristo si kusema mimi ni mama wa kanisa. Mkristo si kusema mimi ni mwimbaji mzuri wa kikundi cha Sefi. Mkristo ni lazima kwanza kabisa tuone mabadiliko katika mienendo yako, tuone matunda ya kiroho katika mienendo yako, tuone ukitembea katika roho katika mienendo yako unavyoenenda. Hii ndio utajivunia na useme mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali hii Yesu akamwambia mwanaume huyu, ninaona wewe ni mtu mzuri, unafunga, unatoa fungu la 10, unaomba, unasoma Biblia, wewe ni wa kiongozi wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haujazaliwa mara ya pili, na hapa ndipo nilipo. Nikodemo tunao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Nikodemo tunao wengi. Lakini kuanzia leo ninataka kutoka katika hali hii. Ninataka kuzaliwa mara ya pili. Ndipo Yesu akija anipate, niko tayari, ni kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, pengine tunafikiria kanisa ni kupokea miujiza. Pengine tunafikiria kanisa ni kupokea neno la kinabii. Pengine tunafikiria kanisa ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tunafikiria ni kutoa matoleo yako. Hapana. Lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria kanisa ni kuwa mtu muhimu katika kanisa lile, mtu wa kiti cha kwanza. Pengine unafikiria kanisa ni kuwa rafiki na mchungaji ama kukaa karibu na mchungaji. Lazima uzaliwe mara ya pili. Pengine unafikiria kuwa Mkristo ni kuwa na watumishi wawili watatu. Ukiwa na shida hii unamwambia nina hii. Nataka nikwambie umeanguka mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, mienendo yako ibadilike, iwe neno limekubadilisha na iwe wewe unajua wa kumkimbilia ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusijidanganye na kukaa kanisani, tujisidanganye na kuwa tuna waombezi, tusidanganye kuwa sisi ni waombezi. Ali jiulize, Mimi nimezaliwa mara ya pili? Na ndipo maneno haya Nikodemo akaambiwa na Yesu ni lazima. Unaona Yesu anasema ni lazima ufanye nini? Uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa umekaa miaka mingi, unaweza kuwa umekaa katika Ukristo miaka mingi, lakini haujapata nafasi hii ya kuzaliwa mara ya pili. Nafasi ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Wakristo wengi wamekaa tu katika hali hii, na anapoona hali imekuwa mbaya, wanaishi katika dhambi na kifo kimekuja, anakimbilia kutafuta mtumishi wa Bwana, nipe meza nile. Usijidanganye, unaelekea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Nipe meza nifanye nini? Nile. Urongo. Wapendwa, nataka nikwambie ni lazima tuzaliwe tena, tukue katika maadili ya kumpendeza Mungu. Wengi wanafikiria kuwa Mkristo ni kunena katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ujambo ndugu, waendeleaje? Mungu akubariki. Amina. Neema hiwe juu yako. Urongo. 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 Wengi wanafikiria kuzaliwa mara ya pili ni kutafuta walking style ya Mkristo. Sina tabu, nanyenyekea style ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hoji moyo wako, mimi sikulazimishi. Hoji moyo wako ukamwambie Mungu, ninahitaji kubadilika kama Nikodemo alivyobadilika na kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Na maneno haya ni Yesu mwenyewe ananena na Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyeyazungumzia mara ya pili ni kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili ni Mtume Peter, pia ameyazungumzia ni kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili, pia yeye aliyazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu. Kwa hivyo wapendwa, sisi ni lazima tuangalie mienendo yetu kama Wakristo, tuangalie maisha yetu kama Wakristo, maana itakuwa ni hasara sana kama umepoteza muda wako kukaa kanisani, umepoteza mali yako nyingi kuweka katika sanduku hili, umeleta mabati mahali hapa tujenge, lakini haujazaliwa mara ya pili. Wakati mwana wa Adamu atashuka mawinguni, malaika watashuka ni kwa ajili ya kutukusanya, hautakuwa na habari. Utafanya kusikia watu wameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 23:29. Hebu tusomee dada.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi. Kwa kuwa
Matthew 19:23-24. Yesu akawaambia wanafunzi wake. Na wewe unakaa hapa karibu.
Yesu akaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mstari wa 24. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwakumbushe kuwa tajiri ama kuwa maskini si nafasi moja ya kuwa tutaurithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akayanena maneno haya akasema itakuwa ngumu sana ni kwa ajili ya tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na akaweka mfano akasema ni kama vile ngamia kuingia katika tundu la sindano. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni ngumu. Sharti azaliwe mara ya pili na abadilike katika maisha yao. Pia itakuwa ni ngumu sana ni kwa ajili ya maskini kuingia ufalme wa mbinguni. Maana ninajua watu ambao wamekosa ni kwa sababu ya udhaifu wao, wamekimbia makazinani kunyenyekea pale, lakini kubadilika wabadiliki. Shida zimewaeka kanisani, matajiri wamekaa kwa ulimwengu hawataki kanisani. Lakini nataka nikwambie, uwe maskini uwe tajiri, ni lazima uzaliwe mara ya pili ndipo uone mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hatuna option ama hatuna nafasi ya kusema basi mimi ninaishi katika hali hii, sina sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Ni lazima uzaliwe mara ya pili ndipo umuone Mungu na ndipo uone ufalme wa mbingu. Swali ni kwa nini tuzaliwe mara ya pili? Jambo la kwanza, ndipo tukauone ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ufalme huu hautaingia kitu kinyonge, hautaingia kitu kidhaifu. Ni lazima tubadilike, ni lazima tuenende katika njia ya kumpendeza Mungu. Na ndipo Nikodemo akaambiwa maneno haya na Yesu, akaambiwa ni lazima ubadilike, ni lazima uzaliwe mara ya pili, maana usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Na mwanaume huyu alikuwa na vyote. Mwanaume huyu alikuwa katika dhehebu lake la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Hakukosa kitu. Lakini Yesu akamwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili, ni kwa sababu ya kuona mji mpya ama mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa mahali hapa, jua ni lazima uzaliwe mara ya pili, ni kwa sababu ya kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Yesu akayanena maneno haya akasema, Yesu akaja kwao akasema nao wanafunzi akawaambia, nimewapa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Tazama, mimi nipo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana commission wanafunzi wake ni kwa ajili ya huduma katika ulimwengu huu, wawaendee wote ulimwenguni, na akawaambia wakafanye mambo matatu: wakawabatize kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mkawafanye wanafunzi ni kwa ajili ya kunifuata mimi, ni kwa ajili ya kunitumikia mimi. Kwa hivyo mpendo uliye mahali hapa, una nafasi ya kubadilika, una nafasi ya kupokea neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mwaka huu hujabatizwa kwa maji, ninaomba tukachukue majina mwaka huu. Usije ukasema nilikaa pale pastor hata hakusema tubatizwe, hakuuliza. Weka jina lako ni kwa ajili ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hakuna maji, nafikiri tutajenga kidimbwi hapa, tujaze gari moja la shilingi 4,000, tubatize watu hapa nje na iishe. Sio kanipa sababu mimi.
Sitaki ufike kule Eric useme ule mtumishi hakutangaza. Mwaka huu mimi kidimbwi nitakijenga hapa nyuma. Mawe 100 inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Maana pengine huku kwetu hakuna mito. Si ni kweli? Mito watu wanabatizwa mtoni, lakini mito hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukupeleka pale Mwatsuma na kuna chumvi pale chini na hakuna maji pia. Kwa hivyo ikiwa itashindikana, mimi kabla ya mwezi wa 6 kidimbwi na kijenga hapa nyuma, toa jina mapema. Wale tuliokuwa Kaloleni, nafikiri Mama Sokoro mlibatizwa. Ulibatizwa Kaloleni? Nani alibatizwa Kaloleni? Oh, nani Beti. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa wa ile maji ndogo ile. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ubatizo kuna mambo mengi. Kuna maji ndogo, kuna kitambaa, kabendera kanapitishwa tu hivi. Hakuna cha kabendera. Kama ulipitishwa kabendera, jipange. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipitishwa kabendera ama ukaekelewa kakitu hapa ama ukarushiwa maji ya baraka, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Inataka ufe kisha ufufuke pamoja na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukupe jina. Na ukipewa jina hili uwe tayari kubadilika. Usikae Mkristo wa kuitwa James, Peter, George. Unajua mimi nilibatizwa na mchungaji fulani mpaka unataja jina. KUZALIWA mara ya pili ni ukibatizwa ubadilike, uanze kumtumikia Mungu, ujue neno la Mungu, matunda ya Ukristo yaonekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:22-23 pale. Upendo, uvumilivu, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna nafasi ya kubadilika tukazaliwe mara ya pili katika maisha yetu ya Ukristo, ndipo tukaone mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tena tunapenda tukazaliwe mara ya pili? Ni kwa sababu ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata sasa unamhitaji Mungu ni kwa sababu ya maisha ya hapa ulimwenguni. Na kama hujakamilika vizuri kuwa Mkristo ambaye amesimama, hauwezi kumuita Mungu ukakutana na baraka zake, ukakutana na ahadi zake, ukakutana na mafanikio yako. Maana unapostahili kwenda mbele ya Baba asikie kilio chako, wewe si mwenye haki, maana haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una mali, hata kama una umaskini, mbali Yesu akamwambia ni lazima uzaliwe nini? Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna kila sababu ya kubadilika, tumwendee Baba yetu katika njia inayostahili, ndipo atakaporudi katika wakati tunaouongojea, tukawe kati ya wale wa Kristo watakaong'aa na kuketi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akayanena maneno haya, akasema mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwako na kilio cha kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linatungojea kama Wakristo tusipobadilika, hukumu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wasiobadilika wana mahali pao. Yesu atakapokuja watakusanywa na kuwekwa katika tanuru ya moto, na pale watakuwa na kilio, watasaga meno na kuuliza ningebadilika, lakini neema itakuwa imekwisha fungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema ndipo wenye haki watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio anafanya nini? Basi kama kuna kiziwi hapa ambaye asikii, afadhali tukuletee mtu wa sign language ama tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo useme, usiseme sikusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio na afanye nini? Na asikie. Ndipo Malaika watakaposhuka ni kwa ajili ya kulikusanya kanisa, ukapate ujumbe na ukapate kubadilishwa, ndipo ukapae. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati utafika, saa ikifika, tutakusanywa. Mwili huu ambao unaotusumbua tutauacha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbali tutabadilishwa tukapate mwili mpya, tukapate maisha mapya katika mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye masikio na afanye nini? Na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ombi langu katika mwaka huu, uoje moyo wako katika maisha yako ya Ukristo, umwambie Mungu, ninahitaji tu kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe kwa maji na nini? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mimi nimekuletea tu ujumbe huu kwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufalme huu wa mbingu, Bwana Yesu asifiwe, hautaingia kitu kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka tuulize swali, kuzaliwa mara ya pili inakujaje? Pengine unauliza swali hilo, inakujaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa mara ya pili inakuja kupitia kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini na ukabadilike katika maisha yako kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema wengi walikiri na hawajawahi badilika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 10:8-9 mpaka 10. Lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubiriwalo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako na kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikize maneno haya kwa umakini mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Na maandiko pale hiyo akasema wenye haki watang'aa. Ni kwa ajili ya kuingia katika mji mpya ama mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ni lazima uwe ulikiri, ukaamini na ukaanza kubadilika katika neno la Mungu, ndipo ukaweze kupata haki hii kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuna kila sababu ya kumwamini Mungu na kujua tuna nafasi ya kubadilika na kujua mwito hupo ni kwa ajili ya kila mmoja akaoji moyo wake. Ninajua wengi wana mioyo migumu. Ninajua wengi wana mioyo ya kutobadili nia, ni kwa ajili ya kumgeukia Mungu. Lakini siku ya leo, maana wewe umelisikia neno hili, ni lazima ukabadilike, ukawe mwenye haki hadi kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sijasikia. Usiseme neno hili halikuhubiriwa. Usiseme neno hili halijasemekana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili umelisikia na neno hili una nafasi ya kuchukua hatua ya kubadilika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo ama mchana wa leo ni nafasi yako ukamwendee huyu Mungu na utapata wokovu, ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chukua hatua ya imani, chukua hatua ya kumwendea Mungu, chukua hatua ya kuoji moyo wako, uone katika maisha unayoishi, maisha unayokaa, Bwana Yesu asifiwe, ni maisha gani?
Isomee pale Yohana 3 mstari wa 4 na wa 5. Tuangalie hapo.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo akaambiwa ni lazima uzaliwe kwa maji na nini? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Naona mahali hapa kuna njia mbili za kukamilisha wokovu wako na kuitwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Na jambo la kwanza ni lazima uzaliwe kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na maji yanasimamia nini? Maji yanasimamia ubatizo wa Roho, ubatizo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi tulipookoka, Roho wa Bwana alipata nafasi ndani ya maisha yetu, ni kwa ajili ya kutubadilisha, ni kwa ajili ya kutufanya viumbe wasafi, ni kwa ajili ya kutusafisha, ni kwa ajili ya kutupa vipawa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunda la Roho lionekane ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu Roho wa Bwana alipopata nafasi hatujapiga hatua kubadilika, kwa sababu hatujachukua msalaba na kumfuata Kristo na kuacha ya ulimwengu. Kwa hivyo kuanzia pale tulipookokea tuko mahali hapo, hatujabadilika, hatujasonga kwenda mbele, tungali na uchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tulipookoka tulisafishwa na maji. Na amesema maji ni Roho wa Bwana ambaye ametoa uchafu wa nje na wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo wengi wamejisahau, wengi wamedumu tu kanisani, wengi tu wamebaki na kusema Yesu anaweza peke yake, lakini hawajachukua hatua ya kumtafuta Mungu, hatua ya kuishi vizuri. Bado yale mambo waliokuwa wakifanya, ile miungu waliokuwa wakiabudu bado wanaiabudu. Yale matendo waliokuwa wakifanya ambayo hayampendezi Mungu bado wanayafanya kisirisiri. Ile mienendo ambayo haimfurahishi Mungu bado wanaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado tuko na watu wengi ambao wanaabudu miungu na wako kanisani. Tuna watu wengi ambao wanaoperate kwa uongo na bado wako kanisani. Bado kuna watu wengi hamdhamini mtumishi wake, adhamini dhehebu alilo pale, hana pale na pale na pale na pale. Nataka nikwambie, badilika, badilika. Bwana Yesu asifiwe. Fanya nini? Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekwisha kusafisha, Mungu amekwisha kuondolea kila uchafu wa ndani, mawazo yako na hata ya nje. Inatakana ukitembea ukaonekane kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kuzaliwa mara ya pili. Ndipo Ezekieli akayanena maneno haya hata kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, akasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Chafu wote umekwisha tolewa. Bwana Yesu asifiwe. Miungu tulikuwa tukiabudu imekwisha tolewa, na Mungu amekwisha tuumbia moyo safi. Moyo safi ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Moyo safi ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Moyo safi ni gani? Amen. Amen. Nauliza moyo safi ni gani? Mtu ananiambia amen. Bwana Yesu asifiwe. Moyo safi ni gani?
Halo. Halo. Moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine hata tuangalia nje. Moyo safi gani? Maana Wakristo wengi wako kanisani and they don't have a clean heart. Hawana moyo safi ndani yao. Mioyo yao si misafi. Moyo safi ni gani? Sije tukasema tu tumeumbiwa moyo safi na hatujui moyo safi. Ndugu msaidizi wetu wasaidie. Wewe. A clean heart. Najua pengine Kiswahili inakusumbua lakini eleza tu.
When a person is born again, you are born from above, and you are born of God. So everything that you have is of God. So a clean heart is a heart of Jesus, a heart of God, a heart that is moved by compassion. Hallelujah. So that is the heart of God. A heart that it is, what did I say? That it is full of things that are spiritual, because when you're born again, you are spirit. And the Bible says that which is born of spirit is spirit. So your heart is spirit.
Haya, tosha ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo safi ni moyo ambao una kiu na kutenda mema. Moyo ambao una kiu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambao unatembea katika haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambao una kiu ama passion ile aliyosema ya kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo ambao hauna nia na kiu ya kutenda mema ama na kiu ya kusikia neno la Mungu ndipo ukabadilike, haujazaliwa mara ya pili. Haujafanya nini? Haujazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha takaswa, lakini wengi wetu baada ya kutakaswa hatujatakasika. Tulikataa kukua baada ya kutakasika, na ndipo unaona sasa tunaishi katika hali ya kutompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tumeumbiwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo safi huu ambaye nabii huyu aliyazungumza kabla hata ya Yesu kuja Kristo, ni moyo ambaye unamuelewa Mungu, ni moyo ambao unamtafuta Mungu, ni moyo ambaye una kiu na mambo ya Mungu, ni moyo ambao ukisikia neno la Bwana unatetemeka, unatii. Ni moyo ambao unatii, ni moyo ambao ukielekezwa unasema amina, asante mchungaji kwa kunielekeza. Lakini si moyo ambao unasema ninalijua lile Biblia, ninayajua yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bado utaanguka mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema atatupa na hata na roho mpya ambao mawazo yetu yamekwisha takaswa, ni kwa ajili ya ukombozi huu ambao Yesu Kristo alileta. Maana wengi bado tuna ngome za mawazo mabaya. Wengi tuna ngome za mawazo ambayo si ya Kikristo. Kwa hivyo ni lazima tubadilike kuanzia kwa mawazo yetu, kwa mioyo yetu, kwa mili yetu, ndipo tukabakie katika roho. Na ndipo Paulo anasema tukatembee katika roho. Maneno haya ndugu ambaye amezungumza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tunatembea kimwili, kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna nafasi ya kubadilika, ndipo tukatembee katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa kwetu, ufahamu wetu ukapokee nuru hii.
Maana ikiwa ngome zimevunjika na mawazo yetu yamebadilishwa, nuru hii ambayo ni neno la Bwana likaingie ndani yetu, likaweke nuru na mwanga mpya katika maisha yetu, ndipo tukatembee katika njia ambayo ni ya kumsifu Mungu, ambayo Bwana Yesu asifiwe. Ninajua pengine ni mambo ya kutatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua pengine itakuwa mjadala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tumalizie hapa. Evidence ya kuwa sasa umezaliwa mara ya pili ni nini? Yaani ushahidi. Ushahidi wa kuwa sasa wewe umezaliwa mara ya pili. Tusomee mstari wa 6 wa 8.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somee mstari wa 6 kwanza.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliyezaliwa mara ya pili, matendo ya mwili yamekufa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, ni roho. Na ndipo hapo mbele panasema kama upepo uvumavyo tunauona, lakini hatujui kule uelekeao, lakini madhara yake tunayaona. Kama ni upepo mkali tunaona miti ikienda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo palipo na Roho wa Bwana tunaona matunda ya Roho. Tunauona upendo, tunauona uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nini Mungu ameniweka kwako sana? Maana nimebakia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kilichozaliwa na Roho ni roho, na tunaona tunda la Roho katika hii nafsi. Galatia 5:22-23. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambapo Mkristo tu ambaye hajazaliwa mara ya pili, utayaona tu matendo ya mwili ndani ya maisha yake. Utayaona makasiriko ndani ya maisha yake. He is not in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinikosea mimi kama pastor, niwe na uvumilivu, niwe na moyo wa kuachilia na kusamehe, niwe na moyo wa kufungua na kukaribisha na kuketi chini na kuambia mwanangu, hapana, hili likoseka, shida iko wapi? Na tutembee twende mbele tukimngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu anafunganga moyo kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo kama jiwe, haitakikani. Haitakikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, soma mstari wa 7.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo unamsikia anamwambia usistaajabu, maana mwanaume huyu alikuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mwili ikatike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma wa 8.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyezaliwa mara ya pili lazima tuone mabadiliko katika maisha yake, katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maandiko ambayo nataka tuweke mkazo. Hebu somee 1 John 3:14. Chap chap.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo yanatufahamisha tuwe watu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Asiyependa bado yuko katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alikuja ni kwa ajili ya kila mmoja akaonyesha upendo. Na kama Kristo alikukomboa katika maisha yako ya Ukristo, ukasema leo nimeokoka, nimeamini Yesu Kristo alikuja ni kwa ajili ya maisha yangu, na una upendo, bado hujatoka katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haujatoka katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Paulo akanena katika kitabu cha Galatia 16 16 na 25, anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo yoyote ambaye amezaliwa katika Roho, kama Yesu alivyomwambia Nikodemo, tamaa za mwili zimekwisha kufa ndani yake, hatatimiza mapenzi ya mwili. Ni kwa sababu gani? Roho na mwili huwa zinashindana, lakini kila wakati zinaposhindana ni lazima roho iishinde mwili. Lakini Wakristo wengi wameshindwa na mwili, na roho inabakia ikisononeka, roho inabakia ikisikitika. Na ndipo Wakristo wengi hatuenendi katika roho, katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mkiishi kwa roho na kuenenda kwa roho. Paulo anawaambia Wagalatia waishi katika roho na kuenenda katika nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, walio kombolewa ama kuokoka kitambo na neno hili alijapata nafasi ndani ya mioyo yao likawabadilisha, wanaelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelekea wapi? Na wako wengi hawajazaliwa mara ya pili. Na mtu aliyezaliwa mara ya pili, alipozaliwa mara ya pili, amefungua moyo wake, ameacha mambo ya ulimwengu huu, ameacha mambo ya moyo wake kumwelekeza huku, anatembea katika roho, anatembea katika hali ya kumpendeza Mungu. Ameacha neno la Mungu limepata nafasi ndani ya mioyo yake, moyo wake, na kumbadilisha, limekuwa taa na mwanga ya miguu yake, kumwelekeza katika mienendo yake. Huyu ndiye Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kutembea kwake, kama Paulo anavyosema, anatembea katika roho. Ukimwangalia hata matendo yake kwa utu wa ndani unadhihirisha kuwa huyu ni Mkristo amezaliwa tena. Kwa matendo yake, kwa kuenenda kwake, kwa tabia zake, kwa kunena kwake, kwa kukaa kwake katikati ya watu. Wewe hujawahi kuona mtu ako katikati ya watu, watu wanasema hakika inaonekana huyu ni mtumishi wa Mungu, inaonekana huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo ya roho hujuana na ya roho na ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ndugu huyu, unafikiri mliona hapa nikimsimamisha akiwaambia wachangamshe, na hata leo umeona nikiwaambia wachangamshe. Mimi alipokuja hapa, nilipomwangalia, Mungu alinishuhudia tu kitu ndani yake na akaniambia huyu ni mtumishi. Na ni kweli ni mtumishi, najua nyinyi hamjawahi jua. Huyu ni mtumishi tu. Hata nilimwambia ile mambo unasoma tu, we soma tu, lakini this is a man of God. Ndio unaonanga saa nyingine namgusa mambo ya roho kwa roho. Unajua wengi hamjatambua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tulipokuja hapa tukionana kwa wageni, nikamwambia tu ninaona utumishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya watu wa mwilini wanajuana.
Na juzi hapa wakati wa maombi tukasema ikiwa mtu anasumbua maisha yako na kukuelekeza katika mipango ambayo, achana naye, achana naye, toka ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuna nafasi nzuri tukatembee katika maisha ya roho. Watu wakikuangalia kwa nje ukaonekane kama Mkristo ambaye amezaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anaonekana akifanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa kwenye kikundi kama hivi tunasikia ndugu, hebu tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu kwenye kikundi hata ukamwambia hebu tuombee tuanze huu mkutano, maji yashaja kwenye tumbo. Na ana miaka mingi Ukristoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana miaka mingi katika Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu basi kikundi cha kina mama hapa tupe neno mistari miwili hapa, wewe utamshangaa. Na ukisikia anakuambia 1975 nilikuwa kanisani. He is not born again, huyu mtu hajazaliwa tena, hajabadilika. Hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu pengine ameokoka juzi. Mfano tu ameokoka juzi kama ndugu kama huyu, lakini hanaweza kukushuhudia Mungu anaweza. Wengi hata hapa tulifunga ushuhuda, maana unamuona mtu mkubwa amekaa kanisani, Mungu amemtendea, ukimwambia tu shuhudia ni nini Mungu amekutendea, anaanza kukwambia mahistoria. Hajui hata ashuhudie nini. Na Mungu amemtendea, ana muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukwambia vitu ambavyo hata havieleweki. Kwa hivyo wapendwa, Wakristo wabadilike katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanafunga, wanaomba kandimi, but hawajawahi zaliwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Ya pili. Sijui kama uko tayari. Uko tayari? Eh? Uko tayari? Ama hayo wewe unaniambia uliokoka, hayo ni mambo ya pasta. Mimi nitashukuru pia, maana mtumwa hauawi hata asipopokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni injili ile imekukata, lakini imekukata kwa nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Imekukata ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Imekukata ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Imekukata uwe katika hali ya kumngojea Mungu ukiwa na hakika ya kuingia pale mahali patakatifu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waimbaji, sijui tutaimba, inaimba. Basi tuchukue nafasi. Masaa yetu imechanganya sana. Simama ndugu na dada mahali ulipo. Ni ombi langu tu ukaoji moyo wako, mwambie Mungu, nimetambua maisha ninayoishi sio maisha ya kukupendeza. Sitembei katika roho, sitembei katika hali ya kugusa maisha ya wengine. Ninahitaji tu